Familia Polepole inabidi mjue jinsi ya kuongea bwana. Sio mnasema kwamba niletee mtu kama yuko hai nini. No, akiwa amekufa si no. Unatakiwa mjue Polepole ni mzima. Mmemchukua ni mzima. Mrudisheni ni mzima. Bila kuguswa na doa lolote lile. Mrudisheni ni mzima wa afya. Lazima watu mkubwa mkubwa we Muliro. Unajua, salisema yuko hapa ndio kaenda kumteka. Ili likija likitokea wakija tu tutawaambia salisema yuko nje za nchi. Na nilijua, nilimwambia, kuna mtu nilimwambia WhatsApp amecheka, naambia Rachel, una majini, hilo neno natamani ungeliongea kwenye mtandao. Nilisema, nilikuwa naongea naye nikamwambia bwana, huyu mtu sio nimemuita, amesema sio hajaenda. Watakuja wamteke. Aitokee kitu. Kae kinyonge. Watanzania msikae kinyonge. Mmezimiwa Twitter. Sasa hivi TikTok. Kitakachofuata nini? Mnakumbuka Makonda ndiye aliyesema wafunge wapi? Wazime bunge. Makonda ndiye aliyetoa wazo. Makonda ndiye aliyetoa wazo. Samia awe nani? Makamu wa rais mwanamke wa kwanza. Makonda. Makonda aliyetaka kumua nani? Mheshimiwa Magufuli. Magufuli akamtimua. Mnakumbuka Makonda alikuwa anatukanwa sana. Hana elimu, ana vyeti feki. Ametukanwa, ana matako kama mwanamke, anafirwa mbele na nyuma. Akawa analia kama ana akili nzuri. Aliyekuwa anampa maoni nani? Ni marehemu Magufuli. Lakini Makonda huyo huyo ndiye aliyetaka kumuua. Kuhusu Polepole, Makonda anajua alipo. Muliro anajua, polisi wote wanajua yuko wapi. Ndugu wa Polepole, ongeeni kwa mkazo, mrudisheni ni mzima wa afya. Sio mseme tu kwamba tunamwachia Mungu. Msiongee maneno ya kiboya. Kwa uchoko mwingine, Mwijaku, acha uchoko. Mwijaku, najua mabwana zako wote wanaokufira. Wote, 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 wote wanaokufira. Wote wanaokufira. Akiwemo hapo kwenye redio unakofanya kazi. Huyo bosi wako anakufira vibaya. Anakufira vibaya. Kwa hiyo acha uchoko kuleta sehemu vitu vyako vya kiboya. Mtu tunapigania taifa, halafu unakuja kuongea mambo kiboya boya tu kirahisi rahisi tu. Unawezaje ukaongea kwamba Polepole kajiteka? Unatakiwa uitwe, uhakikishe, utoe maelezo ya kutosha kueleza kwamba Polepole kajiteka. Umeandika kwenye mtandao kwamba Polepole kajiteka, ukatoe ushahidi wa kutosha. Familia ya Polepole, huyo mtu mshikeni. Unapokuwa unaongea wewe Mwijaku, una mke, una mtoto, una familia, una baba na mama. Uwe makini sana na mdomo wako sana. Mimi huwaga sipendi kuwaongelea kwa sababu mnajua mnatafuta. Lakini utafutaji usije kwenye roho ya mtu, damu ya mtu. Umekuwa ukimtukana sana ndugu yenu huyo Diamond, lakini huku nakoingia ni sehemu tofauti kabisa. Yaani usiingie kabisa we msenge kumara mamako wewe, Mwijaku kumara babako. Acha kuingia sehemu ambapo haingiliki. Huku ndugu yangu, huku ufirwi, huku utachinjwa kabisa unajiona. Huku nako ingia utachinjwa unajiona, nakwambia. Acha kumuongelea Polepole na kusema kajiteka. Omba radhi haraka sana iwezekanavyo. Omba radhi haraka sana iwezekanavyo. Uombe radhi haraka sana. Nitakuja nitakuchana vibaya. Maana na mafaili yako. Sikia Polepole amekamatwa. Kafirwa vitatu vya fasta fasta na Kikwete. Kafirwa fasta fasta vitatu na Kikwete. Kikwete kaondoka kaenda nani huyo nani? Paul Makonda. Na bado huyo bonge kapiga simu anamfilisha tu kwa vidole. Huyo mara mchafu. Kuu mara mamako. Unafikiri nimekuacha? Hey, matusi yangu kwako wewe yako pale pale. Kuu mara mama yenu mrudisheni haraka sana Polepole. Sijatukana mimi, nawaambia kuu mara bibi yenu. Samia kuma nyoko zako. Muliro Kikwete.
Mrudisheni haraka sana wepo Makonda, Polepole. Msijifanye nyie sana mna akili sana. Mikutano sinaendelea. Tunasema mitandao tunajifanya tupelekesha. Mitandao tunajifanya. Watanzania andamaneni, waonyesheni. Hatuvunji katiba. Kuua ndio mnaona kwamba hamvunji katiba. Kuteka watu, kuua watu. Hao tu watu ambao waambia kwamba kuvunja katiba. Samia yuko pale, anamwambia Samia unatakiwa uondoke hapa. Wana CCM wenzako. Kwamba haitakiwi kwa mujibu wa sheria. Tunachagua kiongozi na wewe ukiwa hapa. Aliwaambiaje? Hatoki mtu, chagueni kwa hapa hapa, sikuvunja katiba tayari. Halafu wewe Makonda unakuja kujidia wewe msengu naye fira na kina umijibu zibla filana. Polepole. Yaani najua kama ni kweli ametekwa, polisi watapelekwa, si wataenda kutoa taarifa polisi. Polisi hapo ni kicheko. Na polisi wao ndo wanahusika na hicho kitendo. Kwa nini nasema hivyo? Mnakumbuka polisi walikuwa wanamuita Polepole kwamba akamhoji. Wakamhoji, Polepole hajaenda. Mnakumbuka? Polepole hajaenda, walimwambia njoo utoe nini? Utoe maelezo ya hivyo vitu, Polepole hajaenda. Ina maana kumuita kote kule walikuwa wameshajua huyu mtu tunampata. Simu yake tumeshajua tunaipatia wapi, tumeshajua anakaa maeneo gani, nyumba, kila kitu. Sasa tutampiga tukio. Tukishampiga tukio, yani tukishamuua au tukishamkamata, tukishamteka, tukishamuua, hawa ndugu watakuja kwa sisi polisi. Halafu majibu ya sisi polisi watayapata. Si tulimuita Muliro uiona mwenzake. Si tulimuita? Alikuja. Leo mnasema yuko Tanzania, alikuja saa ngapi au imekuwaje? Si uko Marekani au si uko Cuba au si uko wapi? Si uko wapi? Mmesemaje yuko Tanzania? Watatoa, inawezekana watatoa majibu ya kejeli na ya kejeli sana. Na kwa ndugu atakayeenda kituoni, so kumbuka dadake alitekwa na Polepole. Polepole akatoa taarifa. Walitoa maneno ya kejeli. Kejeli sana. Walienda akavunja, akatoa maneno ya kejeli. Na kama Polepole pia anasema kweli atakuwa amerudi nchini au yuko nchini, atakuwa alikuwa anacheza, atakuwa na jana atakuwa anafanya vitu vya kitoto sana. Vya kitoto. Polepole asiyo mtu wa kukaa Tanzania, mpaka hii Tanzania ingepinduka, hao wote wangekamatwa. Ndio wangepata muda wa kurudi Tanzania. Anarudi Tanzania kama nini? Mtu kazaliwa hapo anapajua palivyo. Wanaotekwa kila siku wa hivyo. Yaani kama Polepole alikuwa Tanzania, ninaweza nikashangaa, na mjuaga ni mjanja sana. Yaani naweza yani nashangaa. Nimeumia sana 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 na kushangaa sana. Kwa sababu Polepole ni mtu anayewajua sana na amewatoa maneno yao, vitu vyao vyote vingi, sio vyote, katoa hata robo ilikuwa bado. Ndio maana nilikuwa namwambia Polepole, taja nyumba ya Masaki iko sehemu gani, hapo karibia na nani Silipwei, napajua Silipwei sana Masaki yote najua, taja iko sehemu gani, taja hizo wanazo print t-shirt ziko wapi, kila kitu, ongea vitu vyao vyote haraka haraka, kwa sababu wao wanakulia doria. Wakikukamata, kuna video zangu nyingi mtazitafuta mtazipata. Wakisema kukamate hao.
Huyo Samia akifa, mimi siwezi kulia, nitamtupa Kagera awe chakula cha mamba. Huyo Samia, huyo kinyainya, huyo Samia, huyo kinyainya, huyo Samia, huyo kinyakinya, huyo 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 muuaji, huyo Samia, huyo kinyakinya, huyo Samia, huyo kinyakinya, huyo Samia, huyo kinyakinya, huyo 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 muuaji. Huyo Kikwete akifa, mimi siwezi kulia, nitamtupa Kagera awe chakula cha mamba.
Akifa kulia
Huyo Makonda akifa, mimi siwezi kulia, nitamtupa Kagera awe chakula cha mamba.
never.
Lissu, Lissu, oh Lissu ni kipenzi cha Watanzania. Lissu ni kipenzi cha Watanzania. Mnamshika Lissu kwana anakosa gani? Mnamshika Lissu kwana anakosa gani? Mnamfunga baba watu bila kosa lolote. Watanzania sisi tunataka huyo huyo Lissu ndio rais wetu, huyo huyo Lissu ndio kitaa wetu, huyo Lissu mumwachie, mnamshika.